Yes, bana, kama tunavyofahamu jana usiku wa tarehe 21 ulikuwa ni usiku wa tuzo za TFF na washindi mbalimbali waliweza kuibuka, na kwa upande wa klabu ya soka ya Simba walijizolea tuzo nyingi sana katika usiku huo wa tuzo, pamoja na nyota wengine ambao hawako tena kikosini, akiwamo nyota Clatous Chota Chama ambaye aliibuka ni kiungo bora katika ligi kuu soka Tanzania bara kwenye msimu uliopita. Baada ya tuzo hiyo kwenda kwa Chama Clatous na ikachukuliwa na CEO Barbara Gonzalez, Chama ameipokea tuzo hiyo na kuweza kutuma ujumbe wake. Amesema it came home, kwamba imekuja nyumbani. I am honored to be recognized as the best midfielder for last season Tanzania Premier League, akimaanisha kwamba amekuwa ana heshima kubwa kuwatambulika kama kiungo bora wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliopita. I also congratulate all the nominees and winners of other category, akisema kwamba anawapongeza washindi pamoja na walioteuliwa kuwania tuzo mbalimbali kutokana na vipengele jinsi vilivyokuwepo, especially my former colleagues from Simba SC, especially wachezaji wake wa zamani kutokea klabu ya soka ya Simba. May God continue guiding and blessing us abundantly, continue enjoying our careers and lives to the fullest. Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki na tuendelee kuenjoy career ya mpira wetu kwa kiasi kikubwa. Thanks CEO Barbara Gonzalez for representing me and a special thanks to the fans and the organizers. Mwisho akamshukuru CEO wa Simba Barbara Gonzalez kwa kuweza kumwakilisha kwenye kupokea tuzo hiyo, lakini pia akawashukuru waandaaji ambao ni shirikisho la mpira Tanzania TFF pamoja na mashabiki kwa ujumla. Hivi ndivyo jinsi ambavyo Chama Clatous ameipokea tuzo yake na kuweza kutuma ujumbe huo kwa wanasimba, lakini pia kwa wachezaji ambao walikuwa kwenye nominees, lakini pia kwa mashabiki na waandaaji kwa ujumla. Hebu nipe comment yako. Kuna vitu vingi vinaelezwa mitandaoni, wengi hawajakubaliana na John Bocco kuweza kupewa tuzo ya kuwa MVP wa ligi kuu msimu uliopita. Hem, niambie, unahisi Chama apart from kuwa best midfielder kama jinsi ambavyo tuzo yake ameweza kuipata, unahisi Chama na mwenyewe alistahili kupata tuzo ya kuwa mchezaji bora wa ligi kuu msimu uliopita? Nipe comment yako. Lakini pia kuna nyota gani ambaye hajapata tuzo katika usiku huo wa tuzo za TFF ambaye unahisi alistahili kupata tuzo ama kuwa nominated? Kama hakuwa nominated, nani ambaye unahisi alistahili kuondoka na tuzo katika usiku huo?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.